Hiki ni kikundi cha Umoja wa Wanawake kutoka mkoa wa Mara waishio jijini Mwanza katika mkutano mkuu wa uchaguzi na hafla ya kutimiza miaka 2 ya umoja huo uliofanyika katika hoteli ya Blue Sky iliyopo Mandu, Igoma mkoani Mwanza. Bi Esther John ni mwenyekiti wa kikundi na hapa anatumia fursa hiyo kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Tunasapoti sana juhudi za Mheshimiwa Rais Magufuli kwa jitihada zake na kwa namna pekee anavyoiongoza nchi hii. Kiukweli tunamwombea rais wetu azidi kuishi maisha marefu, na kwa mapendekezo ingekuwa ni mimi binafsi basi ningeweza kusema kwamba atuongoze milele yote, lakini kwa sababu kuna katiba ya nchi hairuhusu, lakini tunaamini kwamba amefanya mambo makubwa sana.
Kikundi cha Wanawake Mara kilianzishwa mwaka 2016 kwa lengo la kuwaunganisha wanawake waishio mkoa wa Mwanza watokao mkoa wa Mara, wakijikita katika mambo makuu manne ambayo ni sherehe, msiba, mahafali na ajali, wakiongozwa na katiba waliojiwekea inawataka viongozi kudumu ndani ya uongozi kwa miaka 2.
Mimi pamoja na meza yangu niwaombe wanachama tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia muweze kupata kiongozi atakayeweza kusimama tena kwa kipindi cha miaka 2. Mara nyingi viongozi ndio tunaoua chama.
Niwashukuru sana kwa mchango wenu ambao umeweza kutusaidia sisi viongozi, hasa mimi kama katibu. Maana kama mngekuwa mmenigomea msingekuwa mnatuma michango kwa mhasibu au kwangu. Maana mara nyingi tunapitia pesa kwetu sisi viongozi, mimi katibu na katibu msaidizi na mhasibu. Ushirikiano ulikuwa mzuri. Pale tulipowakwaza tunaomba mtusamehe.
Mimi nilikuwa kwenye kamati ya nidhamu, mama wa nidhamu, nilisimamia nidhamu yote. Mimi namshukuru Mungu, nidhamu ilikuwa nzuri, na naye mkabidhi hiki kijiti, endeleza nidhamu. Wanawake Mara.
Uchaguzi ukaendelea pamoja na akina mama hawa kuombwa na mwenyekiti wa zamani Bi Esther John wasimchague tena, lakini wanawake hawa wanaonesha kuwa na imani na mwenyekiti huyu na wamemrejesha tena madarakani na wajumbe wake wote, huku mhasibu wa kikundi Bi Mary Seso akipita bila kupingwa.
Awali ya yote kabisa napenda nimshukuru Mungu kwa heshima kubwa ambayo amenipa kuweza kusimamia uchaguzi huu kama katibu wa muda. Nami napenda kuleta matokeo ya uchaguzi kama ilivyokuwa. Mapendekezo ya ngazi ya mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Mara ilikuwa kama ifuatavyo. Wa kwanza alikuwa Esther John, wa pili Agnes Sisikwa na wa tatu Rose Jamhuri. Lakini kula zilikuwa kama ifuatavyo. Rose Jamhuri alipata kula 2, Agnes Sisikwa alipata kula 2 na Esther John alipata kura 29. Na kwa mujibu huo napenda kumtangaza kuwa Esther John ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Mara kuanzia muda huu na saa hii.
Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele tafadhali kwa ajili yake.
Ngazi ya uhasibu ilikuwa kama ifuatavyo. Wajumbe wote wa Umoja wa Wanawake Mara walitoa kura zote za ndio kwake. Mary Senso ataendelea kuwa mhasibu wetu wa wanawake.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili yake tafadhali. Wana imani na wewe. Asante. Asante.
Naamini kwamba nawaongoza vizuri, lakini si kwamba ni mimi nayeweza, nawezeshwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameweza kunisaidia, nimeweza kusimamia. Hasa unaposimamia haki, ni kwamba wachache wataona kwamba huwatendei haki, lakini asilimia kubwa wataona kwamba wewe ni mtu mwema. Nimekuwa nikisimamia mwongozo au kanuni za chama chetu bila kuangalia sura ya mtu wala nafasi ya mtu wala ukaribu wa mtu. Kwa hiyo nadhani hicho hasa ndicho walichoweza kukiangalia pamoja na uaminifu nilio nao ndani ya chama changu.
Namshukuru Mungu kwa kweli, nadhani wanapendezwa na kazi ninayoifanya na jinsi Mungu anavyoniongoza, naweza kufanya kazi ya wanakikundi wenzangu kwa uaminifu.
Ndio maana wananiamini na wameweza kunipitisha bila kupingwa. Malengo yetu mazima ya chama ni kuendelea kusaidiana na kuendelea kujijenga zaidi kwa namna ambavyo serikali yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi anavyoipeleka nchi yetu pamoja na makamu wa rais, waziri mkuu na wasaidizi wake wote, tunaona nchi yetu inaenda vizuri. Nadhani kwa mbele huko tukishajisajili tutapata mikopo ambayo itatusaidia katika kuendeleza kikundi chetu na hali yetu ya maisha kwa ujumla.
Baadhi ya wanachama wakawa na haya kuzungumza.
Chama hiki cha wanawake Mara kwa kweli ni chama kizuri. Naweza nikasema ni tofauti na vyama vingine au vikundi vingine hivi vya mtaani, kwa kuwa chama chetu kwa utaratibu wake hasa huwa hatuweki pesa ama kukopeshana au kutunza fedha. Chama chetu tunasaidiana tu pale ambapo linapotokea tatizo, tunapewa taarifa na uongozi na ndani ya siku 3 tunatekeleza kwa kulipa michango yetu na kujumuika kwenye shughuli ambayo tumeambiwa tuwepo, kama ni msiba au ni sherehe.
Hiki chama kwa kweli ni kizuri, kinatusaidia na pia tunasaidiana kwa mambo mengi sana. Japokuwa changamoto zipo, niko katika kamati ya maafa. Katika maafa, mtu anapopata shida, labda amefiwa, mimi kama mjumbe ninaagizwa kwenda kupeleleza ni kweli amefiwa na mlengwa. Na maana kama amefiwa na mlengwa ndio atapata huduma.
Umoja wa Wanawake Mara unajumuisha wanawake kutoka mkoa wa Mara na wanawake walioolewa na wanaume kutoka mkoa wa Mara, huku umoja huo ukiwa na wanachama 52, ambapo kikao hicho kililizia kuongeza wanachama 9 ili kufikisha idadi ya wanachama 61. Abdul Fakil, Barmedastv.